Kabidhi kompyuta hizi kwa ajili ya wanafunzi wa skuli ya Uroa. Serikali inahitaji walimu wa science, na bila kusoma somo la science inakuwa walimu wa science wako wachache, na pia bila kuwa na mambo ya tehama walimu wanakuwa wachache. Kwa hiyo serikali inajitahidi kupiga swala ila kwamba tuendeleze wanafunzi kwa elimu ya science, na ndo maana pia na mimi ikanipelekea kushajihishika kuiletea skuli ya Uroa kompyuta ili wapate kuingia wanafunzi wengi katika somo la science. Wito wangu kwa wanafunzi kwa hizi kompyuta na kwa hili kuiendeleza hii elimu ya kisayansi kwamba wawaendeleze wanafunzi vizuri ili wapate umuhimu wa kisayansi. Pia na hizi kompyuta wazienzi ili ziwe kuja kuwaendeleza wanafunzi wengine zaidi. Wanafunzi tayari nimeshawaambia kuhusu swala la udhalilishaji lipo, lakini wajitahadhari. Wajitahadhari na swala la udhalilishaji. Pindipo tu linapotokea swala la udhalilishaji, watoe taarifa kwa wazee wao. Pia hali kadhalika na walimu pia nimewasisitiza kwamba swala la udhalilishaji walipe kipaumbele, kuwaangalia wanafunzi mwenendo wao katika madarasa na waliokuwa skuli na waliokuwa nje ya skuli.
Pata faraja na tunalikubali hili jambo kutokana na wakati uliopo saizi, kwa sababu wakati wa sasa hivi ni wakati wa sayansi na teknolojia. Kwa hivyo mambo yote haya yanaenda kwa ufundi maalum, na bila ya haya naona hatutapiga hatua za mbele. Na sayansi na teknolojia kwa hapa petu pia ni somo wise, yani ni subject wise ambayo inatakiwa tuwe nayo. Kwa hivyo vyovyote vile walimu hatuna budi kutafuta vifaa kama hivi ili kuwaendeleza wanafunzi, kuwafundisha ili na wao waweze kupata faida ile ya sayansi na teknolojia.
Nimeanza kutumia kompyuta kutoka darasa la 5 mpaka sasa hivi naendelea kuzitumia na nitaendelea kutumia. Nimeona bora tuendelee kusoma pamoja na wanafunzi wenzangu, tuzidi kusoma na kompyuta, tunazidi kuwahimiza wanafunzi wenzangu tuendelee kusoma kompyuta ili tuje tufae katika maisha yetu mbele. Naahidi kuwa tutazitumia na tutazi.